Haikuwa mbaya sana. Hasa kipindi cha kwanza tulicheza vibaya, lakini tulicheza vizuri, lakini bahati mbaya tuliwaruhusu waka nani goli la foul wakapata nafasi, na ndio hiyo hiyo nafikiri nafasi ambayo na wenyewe Simba wameipata ambayo ilikuwa inatakiwa itumie. Lakini ukiangalia mchezo kiujumla ulikuwa angalau hadi kabla hatujapata kadi nyekundu ulikuwa uko katikati. Kingine labda niseme tu Simba kidogo walitushidi kidogo kwenye kung'ang'aniana mipira, labda ndio ilikuwa kikubwa ambacho walikifanya, lakini kiujumla mchezo niseme ulikuwa 50-50 kabla ya kupata kadi nyekundu. Kwa hiyo pende tu Simba wameshinda, hongera zao. Tunaangalia mambo mengine ambayo yanafuata mbele.
Ambayo imesababisha kushindwa kutengeneza nafasi za kutosha, maana hata kona moja hamjapata katika mchezo huu.
Ilikuwa ni mpango wetu ambao tuliupanga, lakini unajua mpira ulivyo, unapopanga na mwenzio naye unaona. Kwa baadaye tuliingia kipindi cha pili tukajaribu kubadilisha, lakini bahati mbaya tukapata na mchezaji dakika za mwanzo kabisa tukapata red card, kwa sababu baadaye tulikuja tena na watu wawili mbele. Tulimuingiza nani Maazi, Yusufu akaenda juu. Kwa hiyo tulitegemea labda tutaanza tena kupeleka mashambulizi, lakini bahati mbaya kwa sababu tena mtu akatoka, kwa hiyo ilituia tena vigumu kwanza tena kurudi tena kwenye ule ule mchezo wetu, ikabidi tufanye kidogo mabadiliko ili angalau tupate uwiano mzuri kwenye sehemu katikati ya kiungo.
Tshitshimbi na kumuingiza Emmanuel Martin, mmoja kati ya wachezaji ambao yuko more direct kuliko Tshitshimbi ambaye alikuwa ametuliza eneo la katikati.
Tshitshimbi nafikiri watu walikuwa wanaona Tshitshimbi tayari ana majeraha. Unajua kuna vitu vingine unafanya huwezi kusema kila kitu. Alikuwa kidogo ana majeraha kwa hawezi kufanya vile alikuwa anafanya. Kwa hiyo unajua kufanya mabadiliko mengine anakuwa ni wa walimu. Huwezi kujua nini kinatokea. Tulichokifanya ni kumuingiza nani Pius alivyoingia akaja akacheza na Saidi. Kwa hiyo kidogo ikawa angalau tuweza tukawa naona kama kuna uwiano fulani katikati.
Swali langu la mwisho.